Tafadhali kiumbe wewe, nimekuona. Unaona hii miguu hii? Tulikuwa tunakuja kwako.
Tatizo nini tena?
Vizuri sana. Tatizo naomba ukamwambie mjomba wako. Tena ukazungumze naye vizuri sana. Huduma mnayoleta pale nyumbani ni ndogo. Haitoshi. Ina maana nyinyi huduma mnamlenga mtoto wenu tu. Mnajua kwamba nyumbani kuna familia kubwa. Alafu nyinyi mnaleta hela ndogo. Hela ndogo inatosha nini? Uende ukazungumze naye mjomba wako.
Sawa mama. Nimekuelewa vizuri sana. Sema kikubwa tena tunawaomba sana jamani. Kwa sababu unajua sasa hivi maisha ni magumu sana. Sawa. Alafu na kipato tunachokipata sisi ni kidogo sana. Kwa hiyo tukigawanye huku tukigawanye huku. Sawa. Ila mimi ninachoomba tuvumilieni tu. Yaani mambo yatakuwa sawa.
Sawa, pamoja kwa hali ni ngumu, lakini tunasaidiana. Hata mimi mwenyewe pia na shughuli zangu, mimi nikihangaika hangaika huko nikipata kidogo na nyinyi mkileta, tukijumlisha tunapata kitu cha maana.
Tutafanya juu chini. Na nitakaa na mjomba wangu ili mradi niweke mambo sawa. Sawa.
Unasemaje mwanangu kuhusu hilo?
Mwana mtoto sisi ndo tunamuogesha. Sisi yule tumpikie. Tumpeleke shule. Hivi unakuta 1000, 2000. 2000 inatosha nini?
Sawa.
Mama Somoe.
Ndugu yangu natoka nyumbani kwako hivi.
Hivyo nilienda pale kwa fundi.
Hao nenda kwa fundi. Sasa mjumbe, yaani mimi bora tu ungekuwa umenipa barua mimi tu nikaenda mbele. Yaani bwana, yaani wale watu, yaani huduma ya mtoto hawaleti kabisa yani.
Mama Somoe, inawezekana tu maisha yakawa ni magumu. Unajua usa wenyewe ni mgumu. Ila nisiwasemee. Inawezekana mimi nikawasemea kumbe sivyo. Sasa hapo cha msingi ngoja mimi nikaonene nao ili tukae tulijadili tujue mwafaka utafikia wapi, kuliko kwenda huko itakuwa ni shida kidogo.
Mimi mjumbe, mimi nakuaminia tu wewe. Yaani wewe ndio msaada wangu mkubwa.
Haina shida.
Basi mjumbe, mimi nakusikilizia wewe, waite wasiliane nao, itakapokuwa basi utaniambia.
Haya, tuondoke basi au?
Basi mimi shida imeshaisha hapa hapa.
Haya bwana.
Haya.
Karibu.
Haya.
Mzee Kalilo, karibuni sana.
Asante sana mjumbe.
Nashukuru kwa kuitikia wito wangu. Na sijapeleka sehemu ya aina yoyote. Na pili, niliwaita tulijadili kwa awamu nyingine, kwa sababu hiki kitu tulishaongea sana huko nyuma, umeona, lakini sijajua ni kwa nini linajirudia rudia. Kwa sababu nyie tuliamua kabisa kama mtahudumia yule mtoto, lakini matokeo yake hamjafanya kitu ambacho nyie mmekifanya. Sijajua ni kwa nini.
Mjumbe, kwanza mimi nashukuru sana kwa sababu hili swala wewe haujapeleka sehemu yoyote. Kwa hiyo umetumia busara kubwa sana. Ila kingine, unajua Mama Somoe ana shida sana. Kwa sababu Mama Somoe ni mtata sana na ni mkorofi sana. Na akishakunywa ile pombe zake zile, yani huaga, yani anaongea kauli chafu sana. Yani ni ukweli Yaani sisi kule tunapeleka baada ya mwezi mpaka mwezi. Leo tunapeleka tu tena vizuri. Eh? Na mimi mwenzangu
Kalilo, yana kweli haya?
Ni kweli mjumbe. Hata hivyo nashukuru sana kuhusu swala hili kufika hapa kwako, kwa sababu imekuwa ni changamoto ya muda mrefu sana. Kila siku tunakuwa tunazungumzia swala moja ambalo haliwezi kuisha. Nafikiri madhali swala hili limefika kwako, basi linaweza likaisha. Mimi ombi langu mjumbe, mimi nilikuwa naomba tu matumizi yote ya mtoto pesa tulete hapa kwako, kwa sababu hizi pesa tukipeleka kule kila siku tutakuwa maneno yafanyaje, maneno hayawezi kuisha tena. Naomba matumizi ya mtoto tulete hapa kwako ili tuweze kuepusha yale maneno madogo madogo ambayo kila siku yapo. Na kama kutatokea chochote, basi unaweza tukatupatia taarifa juu ya hilo, kwa sababu tumekuwa maisha yetu yamekuwa kila siku ya misukosuko tu. Hatujakata siku moja kutulia kuhusu yule mtoto. Kila siku na leo limetokea hili, kesho hili. Kwa hiyo ni maisha ambayo hayampendezi kila mmoja wetu. Hasa mjomba hapa anaumiza sana kichwa kuhusu hilo. Ombi langu ni hilo mjumbe.
Ni kweli Kalilo ambacho nakiongea. Sasa hivi maisha yamekuwa ni magumu sana kwa kila mtu. Hayo maneno yameniingia. Ila kitu ambacho nakiomba, kama mmeamua nyie kufanya pesa ambazo mama Samuel zije kuja kwangu, sawa, litakuwa ni vizuri tu, ila naomba liende kama ambavyo linahitajika kwenda, tusije tena kurudi tena nyuma tukaitana hapa, si ndio jamani?
nashukuru sana kwa sababu kwanza mimi binafsi naona raha sana jinsi mwenzangu alivyoelezea hapa vizuri sana kwamba matumizi haya tuwalete hapa tena itakuwa vizuri sana na vema kabisa. Hii migogoro hii, haki ya Mungu nakwambia ukweli, naona kama vile itapungua tu kidogo.
Sawa basi, haina shida, ngoja niwaache kwa sababu sasa hivi kuna majukumu mengi, hata mimi mwenyewe ninaelekea huko.
Mimi nafikiri mjumbe, tukweli kitu kimoja tu. Hakitoweza kutokea kitu chochote kibaya juu ya hili. Ila kikubwa, kwa sababu tumeshakuwa tayari kama maadui sasa hivi. Japo ni familia ambazo zimeungana, lakini tumekuwa kama maadui. Labda nitoe ombi lingine kwako, kwa sababu kama kutakuwa kuna maongezi yote au swala la yote ambalo linamhusu mtoto, basi ni vyema tuwakufikishie wewe na wewe tufikishie sisi, ili kuepusha tu ile migogoro ambayo sio ya lazima. Kwa sababu unafahamu kwamba ni muda mrefu tuna mgogoro kuhusu mtoto. Tuna matatizo ambayo hayawezi kuisha. Mimi nafikiri wewe ndio msaada pekee kwa sasa ambao umebakia. Tusaidie kuweza kuliondoa hili tatizo. Yangu ni hayo tu mjumbe.
Sawa, haina shida, hilo limefika. Ah, karibuni basi.
Haya, asante.
Haya, wasalimieni.
Wewe Maisha, fanya haraka basi, kuna tuondoke bwana, mtoto joto linapanda huku. Unachelewa nini?
We tatu. Dada tatu.
Hakikisha anaenda kumfuata shemeji yako.
Ah, nani?
Napeleka mtoto, mwambie mtoto hali yake mbaya.
Haya.
Fanya haraka basi.
Ndio.